Imurenge.com, imurenge.com.
Katika studio zetu tupo pamoja na mtu ambaye amejeruhiwa. Tuambie majina na tuambie namna gani imeendeka.
Jina langu mimi Innocent, mtoto wa Bududa. Jana tulienda Musika mkilima ya nani ya Kivumu na bakaanza tupiga masasi.
Banani?
Beba tulipiga masasi si hatukuwaona juu, lakini walikuwa nyuma yetu, tulikuwa tushawatambuka kidogo. Tukaanza sikia masasi wanaanza tupiga, kugeuka, watu hatukuona, hatukujua ni wanani, lakini wamama walikuwa nyuma yetu waliona wale watu, lakini si tulikuwa katikati hatukuwaona si.
Mlikuwa wangapi nyi wote, nyiwe kwa ujumla?
Si wote tulikuwa 18. 18, watatu waisha kufa, mi peke njo mimi nabakia, mimi nalumia.
Walikupiga masasi wapi?
Walinipiga masasi mugulu.
Lakini wakati waliopiga masasi hamkuwahi kuona watu hao ni wanani ipate kuwajua?
Sasa walitupiga masasi, tulikuwa tunashuka tukasikia masasi inaanza tupiga kwenye tulikimbilia na njo kwezina na tubania.
Mbona sasa wengine wanasema kwamba walikuwa na vazi za kijeshi japokuwa za polisi japokuwa mkuwaona?
Mie kwa kusema wangu wale walikuwa nyuma yetu njo waliona ni la polisi, lakini mie siwezi sema niliwaona. Vile.
Halafu kwa saa hizi mnaomba nini kwa ajili ya kuwasaidia?
Kwa saizi naomba serikali ituchungie usalama.
Mlikuwa na vifaa gani kama biashara?
Vifaa vyetu tulikuwa navyo vya
Msoko.
kwenda msoko kutafutisha biashara.
Halafu mbona wengine wanasema kwamba kila siku mlikuwa mkisindikizwa na wasoda, lakini kwa siku hizo hawakuwasindikiza. Ni kweli?
Hiyo siku tunaendaka wasoda watusindikizake, lakini mkurudia watu ya Rwemba wanaanza tukania seme siku mutafikaga tena hapa mutapigwa tu masasi, ndio watu ya Rwemba.
Mm.
Na hiyo siku tukakata kwenda kule Musika,
Mbona wengine wametuambia kwamba wakati ambapo mnabeba tuseme sawa sabuni mbili wanapatia bumba ya bunga ya mihogo, ni kweli mambo haya mnayafanya?
ndio tunaendaka kule mwiko na karto yake ya sabuni, wanapana sabuni mbili au tatu, wanapatia bumba moja. Lakini 3 semaines hatuende kule juu au watu ya Rwemba walitukaniaka, tukipita tena pale watatupiga masasi.
Sasa wakati ambapo mnaenda katika soko hiyo, wamesema kwamba kwa nafasi ambayo wamepigia masasi ni katikati ya kaa ya soda na maimai. Wamaimai hawatanie vibaya hata na serikali.
Wamai mai au hawakuwa na problème kule, hawakuwa na problème hata na basoda nao hawakuwa na problème. Kwendetu kule basoda bunjo siku basoda walienda kule Musika wakaenda na watu mingi, na sibe hatukuendaka, akatuinvite na sie twenda kwengine mwayo lendia jana.
Asante.
Imurenge.com, imurenge.com.